Nilianza na mtaji wa shilingi 15,000 kwa sababu nilianza na sabuni kidogo, sikutaka kuanza na sabuni nyingi kwa sababu nilikuwa sina uhakika wa soko, lakini kadri siku zilivyozidi kuendelea masoko yanaongezeka. Kuna wakati nilitengeneza hadi lita 60. Kwa majina naitwa Elizabeth Leonard, ni mkazi wa Mwanza, najishughulisha na shughuli ya utengenezaji wa sabuni na nimejifunza kutengeneza sabuni kwa sababu inanisaidia katika shughuli mbalimbali hapa nyumbani kwa matumizi yangu binafsi, lakini pia tofauti na matumizi yangu binafsi ninafanya kama biashara. Ninauza ndani ya mkoa wa Mwanza lakini pia na nje ya Mwanza. Kwanza nilipenda na nilitolewa semina Mkuyuni, nikawa nimeambiwa na rafiki yangu nikaenda kujifunza. Nilijifunza vitu vingi, sio utengenezaji wa sabuni peke yake. Kutengeneza sabuni ya maji, sabuni ya mche, sabuni ya unga, lakini pia naweza kutengeneza batiki, naweza kutengeneza kashata, ufuta, kripsi, karanga za mayai, lakini huwa natengeneza kwa oda. Kama nikipata oda natengeneza. Mimi nilivyoanza, kwanza nilianza na sabuni kidogo, sabuni lita 10. Nilinunua material ya kutengeneza sabuni lita 10, nikaanza kuposti mtandaoni kwamba ninauza sabuni, nikataja na bei kama kichupa cha nusu lita nauza kwa bei ya shilingi 1,000, lita 1.5 nauza shilingi 500,000, lita 5 nauza shilingi 10,000. Na nikaanza kupata wateja kidogo kidogo, majirani zangu pia walinichangia. Nawashauri wasikae tu nyumbani, fursa zipo nyingi mtaani, sio sabuni tu, lakini kuna fursa nyingine nyingi, wajishughulisha hapa na pale, maana maisha ya kukaa nyumbani bila kazi sio.